Kwa hivi nami nimejikita katika mimea, lakini zaidi nimechukua mimea ambayo inaweza kumudu hali ya hewa ya Dar es Salaam ili na wengine nao waweze kufurahia ule uumbaji. Na pia natumia bustani hii kuwafundishia watoto wa shule mbalimbali, watoto ambao hawajui nini maana ya udongo, pengine majumbani kwao wanakaa kwenye magorofa, hawajaweza kupata fursa ya kushika udongo, wanapenda kuchukua hiki na kuotesha kwenye chombo ambacho hakina kina ili isababishe ile mizizi yake iende pembeni hivi. Kwa hivi hii hapo unaweza kuona kabisa kwamba nadhani ni mti mzima kabisa, lakini ni maarifa au sanaa ya binadamu imeweza kuleta hivi. Nadhani wanaita kwa Kiingereza wanaita bonsai. Bonsai. Kinajilinda chenyewe na pia kinawalinda wale walioko karibu yake. Hiyo ndio sababu mojawapo ya kutoa, lakini zaidi ni kwa sababu ya rangi yake kwamba halitoi ua, lakini rangi zilizopo zinajitosheleza katika kupendeza. Basi kuna mimea mingi ambayo inaota kwenye maji. Karibu ndani kwangu uone ni jinsi gani ambavyo nimeweka. Sijaweza kukisahau pia ni sehemu mojawapo ambayo inahitaji hewa safi. Kama nilivyosema tena kwamba amani ni kitu kikubwa kwangu mimi. Kwa hivi yeyote anayeingia, licha ya kwamba unapoingia kwenye gate unakaribishwa na mti wa amani, hapa pia nao tuna mti wa amani. Tofauti ya mti huu ni ule mti ambao unaoteshwa Kilimanjaro, haupendi sana jua la Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio maana nimeliweka ndani, lakini ile pale ina stahimili jua la Dar es Salaam. Lakini tunalo pia hili hapa, nasema mama mkwe pia ni kwa sababu ya oxygen na ninalipenda sana haya. Hili hapa ni kwa sababu linaitwa African milk. Ni Euphorbia. Ninalipenda sana kwa sababu unaweza kukaa hata miezi 4 bila kulimwagia maji, kidogo unalitesa, lakini ni pia na kwa sababu lina miba na linasongamana sana, vile vindege vidogo vidogo vinapenda vinaingia humu ndani, vinaweka nyumba yake huko. Hapa sasa ni kwamba nimeamua kutumia hii mojawapo ni katika kuwafundisha watoto kwamba wanasayansi au watafiti wanaonyesha kwamba 70% ya vitu tulivyo navyo hatuvitumii. 70% ya eneo lako la nyumba huitumii. 70% ya vitu vilivyoko katika smartphone hazitumii. 70% ya nguo ulizonazo huzitumii. Sasa hii hapa ilikuwa ni meza kwa ajili ya wageni. Wageni wakija naiweka hapa katikati. Sawa. Wageni wanakuja mara ngapi? Nimeamua kutumia meza hii kwa ajili wageni wangu sasa ni mimea. Kwa hivi sasa hapo naona kuna mimea mbalimbali. Hapa hivi hapa ni nadhani ni chupa ya maji. Mwanafunzi ameshona hivi kwa vitambaa nilivyochukua kutoka kwa mafundi. Hichi hapa ni kichupa nadhani ni kutoka saloon. Nani hii ilikuwa kina dawa ya saloon. Hapo pia naye mwanafunzi ametumia kutumia kitambaa cha makochi, kitambaa cha kitenge, anaonyesha Uafrika wake. Vingi hapa vimetengenezwa na wanafunzi. Hii ni chupa, nadhani pengine ilikuwa chupa ya mvinyo, ambapo sasa kwamba ni ya kutupa. Hichi hapa ni kitambaa, wanafunzi wamechana chana kile kitambaa wakasokota kama nywele njia mbili, wakaweka kitenge hicho hapo pia, wanaonesha asili yao ya Kiafrika, na ndio sababu nasema bustani ya asili. Hali kadhalika vyote hivi ni vitambaa wamechana wakasuka chini ya uangalizi wangu au chini ya uongozi wangu. Hii hapa nayo pia ilikuwa ni vest ikavunjika. Sawa. Sasa tufanye nini? Huwezi kuitumia tena kama vest, ina shimo chini, unaweka kisahani chini yake, ndani yake kama unavyoona umeotesha kitu kingine naweka. Kwa hivi kweli tunasimama kwenye ile kwamba watu wangu ni matajiri bali wamekosa maarifa. Yote hii pia ni urembo. Huwezi kusema kwamba sina hela ya kwenda kununua chungu kadhalika. Vyote hivi ni vikopo, kitambaa kilichobaki, ona hii kitambaa cha Kiafrika. Hii hapa lazima tuizungumzie kidogo. Hii hapa pia nayo unaona kwamba hili ni jani la mgomba. Hakuna anayeuza jani la mgomba. Unachukua, unasokota, unazungushia tayari. Lakini pia nafundisha wanafunzi, usidhani kwamba lazima uoteshe kitu katika kitu kilichotengenezwa. Vikopo hivi hapa, vikopo vya maji vimejaa kila mahali. Kata vizuri tu, weka, utakapopata nafasi utakiweka hivi, lakini usiogope kuanza vyote vile. Haya, hii hapa uliona kama pale nje tulivyosema ni vingi vile vyombo vya mimea ya jangwani, desert plants au ni cactus. Lakini pia hizo cactus hazitaki maji mengi, Zikipata maji mengi zinaoza. Hasa wakati wa masika ninafanya nini? Sawa, nikapata changamoto. Mwanafunzi mmoja akanipa wazo, akanambia, mwalimu, kwa nini tusiviweke huku? Wakati ule wa masika. Basi nikapata na watu wengine wanapokuja wanadhani ni urembo, lakini ilikuwa ni sehemu ya kutumia ile 70% ya vitu ambavyo hatuvitumii. Mmea huu hapa pia, okay? Huu hapa nimeotesha kwenye udongo, hii hapa iko kwenye chupa. Okay? Na unaona kuna mizizi yake imetokeza hapa. Ni kwa nini? Wakati mwingine labda mtu anakwenda hospitali au anataka kutoa zawadi, unakuta kwamba au ni chumba cha mtoto hahitaji kuweka udongo, inaweza kuwa na bakteria ambayo inaweza kaleta madhara kidogo, au pia mtu hajui ni kiasi gani cha kuweza kuhudumia ule mmea, basi kuna mimea mingi ambayo inaota kwenye maji. Ni kiasi cha kuweka maji tu, labda baada ya wiki mbili, wiki tatu unabadilisha yale maji. Kwa hivi hiki na hii ni iko sawa. Kwa hivi tusiogope haya. Yote haya ni creeping plants, unaona yote haya. Hili hapa lina takribani kama miezi 6 limejaa mizizi pale. Hii hapa ni kiasi cha kumwaga maji na kurudisha, basi litaendelea urefu wake pale hivyo ili kakae hapo. Kwa hivi mtu ambaye hataki mmea kwenye udongo au ana hofu ya jinsi gani ya kutizama huo mmea, ninamshauri atafute mimea ambayo inaota kwenye maji. Kwa hivyo ndio hiyo chupa ni ya bure. Mmea ukija kwangu ninakupa, sio wa kwangu, ni wa Mwenyezi Mungu. Chupa unayo, maji unayo, mmea utapata kwa Mwalimu Nderakindo. Weka kwenye chupa yako, pendezesha mazingira yako. Na hili pia ni aina mojawapo linalotoa oxygen. Kwa hivyo ukiweka kila sehemu, kwa hivi ukiweka sehemu inasaidia pia kwa ndani. Na hapa pia mlangoni, si nje tu, bali pia nataka pia ndani nayo iwe hivi. Hii pia ni aina mojawapo ya mmea wa ndani, ni kama binamu yake na hili tunasema mti wa amani, nalo linafanya. Kwa hivi nimeweka pia hapa mlangoni, kuanzia kwenye gate, ukija hapa, ukija hapa, yote ni amani. Ndani nimeweka zaidi yale yaliyo makubwa ambayo ni yale mama mkwe kwa ajili ya kuleta oxygen na kuonyesha pia ukubwa uliopo. Karibu ndani kwangu uone ni jinsi gani ambavyo nimeweka hivi vilivyopo hapa. Nimesema tena hapa ni bustani ya asili, lakini pia nyumba yangu ni ya asili. Vitu vyote hivi vingi ya hapo ni vitambaa nilivyochukua nikaongezea urembo wangu mimi na kutundika. Ni kwamba unaweza kupendezesha nyumba yako kwa kutumia mikono yako mwenyewe kwa vile ulivyonavyo. Watu wengi wanashangaa wakija wakikuta kwamba hii ni kanga, hawaamini kwamba ni kanga. Ukipita huko madukani utaona kanga ambazo zinakupendeza, zinazoweza kutumika kama kitambaa cha mezani. Hapa kuna chupa zangu tena kama hilo huwa nilionyesha nje, na hii pia ninayokuonyesha hapa ni jani la mgomba. Nimechanganya na uzi wa dhahabu, lakini hili nalo ni jani la mgomba, linachukua muda mrefu. Wanafunzi wananiuliza ninapata wapi huo muda, lakini tunakumbuka kwamba tuna muda mwingi sana tunaotumia kutizama television. Kuna muda mwingi ambao unatumia kwenye kusoma, lakini sasa hivi ninatumia zaidi audiobooks, vile vitabu ambavyo unasikiliza. Kwa hivyo wakati nasikiliza kitabu huku mikono yangu inafanya kazi nyingine, na nyingine kuu kabisa ambalo ni muhimu, pengine nasema kwa watu ambao tumestaafu, kutafakari maisha ni nini. Kwa hivyo ninapenda ukimya nikiwa nimeketi bustani, wakati ninatafakari kuhusu maisha au kuhusu ukuu wa uumbaji, mikono yangu inafanya kazi. Hili hapa nimeleka kubwa kwa sababu ya kunipa oxygen. Picha mnazoziona zinaonyesha asili yetu. Bado tena inazungumza mambo ya vibuyu, mambo ya kama chungu, yote haya yanazungumza mambo ya maji, yanazungumza asili yake. Ndani mwake mimi nazungumzia kuhusu mwanamke wa Kiafrika, ambapo mimi ni mwanamke wa Kiafrika. Vitabu vyangu mara kwa mara nikiwa nimeketi hapa nasoma, naangalia je, ni kipi nachotaka kusoma. Kuna cha siasa, kuna cha filosofia hapo, kina cha afya, kina The Power of the Mind, kuna cha Dalai Lama, kuna kutaka kumjua Mungu ni nani, kuna grama hapa ya Kiingereza, kuna vitabu vingine vya siasa, katiba ya siasa ya chama changu. Kwa hivyo ndivyo ninavyofanya kwa ujumla, lakini pia kwenye kila kona hapa kuna kona 4, na kila kona nimeweka mmea ambao unachukua oxygen. Sasa kama unavyoona tena pale, na ule mmea mwingine unaitwa zizi, nao pia ule mmea pale hauhitaji mwanga sana.
Na unavyokaa kwenye kama giza giza ndivyo unavyokuwa kijani zaidi, na hali kadhalika hauhitaji maji mengi. Lakini pia unavyohitajia maji mengi ndivyo hivyo unakaa vizuri. Na pia ni mmea mwingine ambao unaweza kuotesha kwenye maji. Unaweza kwenye chupa, sidhani, okay, kuna mimea mingine hapa naweza kuonesha kama nilivyosema kwamba tumeonesha ya kwamba 70% ya vitu tulivyo navyo hatuvitumii. Kwa hivi hii meza hapa 70% hatuitumii. Ndani ya nyumba tuko watu watatu, lakini tuna meza ya viti 6. Kwa kweli sikumbuki ni lini niliweza kuketi watu 6 hapa. Kwa hiyo nimesema kwamba sehemu hii nusu tutaitumia sisi na sehemu hii nusu tutaipa mimea. Kwa hivi ndio hapo unaweza kuonaweka mimea. Mgeni wangu akija, kama nataka mmea, kuna mmea kama huu, wengi hawajui kwamba unaota kwenye maji. Ndio hii mimea ambayo inaota kwenye maji, sijatumia hiyo hapa. Hii mingine inaota kwenye maji, na wengi hawajui kwamba huu ulimi mama mkwe unaota kwenye maji. Hii hapa nimeotesha kwenye maji. Hii ina takriban nadhani kama miezi 4. Hili hapa lina mwezi 4 tena. Hii hapa ni aina pia sanaa, gunia ambalo limechoka, pengine la kutupa. Kuna jani la mgomba umesuka kamba, na huku kuna kikopo unaweka humu, basi unaweka ndani mwako, sio ngumu kutumia. Hii hapa ni vest, ilikuwa ni ya ua ikapasuka, nikasema siwezi kuitupa, basi nikairekebisha kwa kuweka kitambaa cha kitenge ndani na nje, bado kinaendelea kudumu. Na hii hapa pia ilikuwa ni chupa ya perfume, ukachukua ukaweka mmea, ukaweka ndani mwake. Vyote hivi vinapendeza. Rafiki zangu wakija au wageni na hapa nyuma pia unaona kuna jingine tena la mama mkwe. Nimependa sana mimi kuhusu swala hii mimea mama mkwe, inatoa oxygen na pia inaondoa sumsumu zilizoko katika hewa. Utamaduni wangu na kaasili kidogo cha Umasai, kwa hivyo napenda vitu vya Kimasai. Kuna rungu hapa, ina sehemu mbalimbali, ina maana mbalimbali. Mojawapo imetengenezwa na mpingo ambapo ni rangi ya Kiafrika na ile ustahimilivu ya kwamba haiwezi kuharibiwa na wadudu. Ndio sababu mojawapo ya kuwa na hivi virungu ni asili ya Kiafrika. Na pia kuna kioo, maisha ni kioo, jitizame. Sawa, kwamba ninapokaa nakumbuka kwamba hiki ninachoishi katika maisha najaribu kuwa kioo cha kuonesha ukuu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo najitahidi kwa uwezo wangu kuonesha zile sifa za kimungu zilizoko ndani mwangu. Kwa hivi najaribu kukaa kwa namna hiyo. Kioo ndio maana yangu mimi, na ndio maana nimekiweka hapa, hasa wakati wa kula tujikumbushe kwamba sisi ni kioo. Kwa hivi tusile sana, tusiende chini sana, bali tuende kwa kiasi ili ukuu wa Mwenyezi Mungu uweze kuonekana kupitia sisi binadamu. Mwisho kabisa nawakaribisha hapa ni ndani. Nimesema asili yangu ni pia ni ya Kimasai. Kwa hivyo unaona hapa, na wengi hapo unavyoona ni kwamba hawana nywele. Kwa hivi tusitilie maanani sana, kwa sababu wanawake tumeingizwa kwenye hili swala kwamba lazima tuwe na manywele mengi, wengine wanaweka mawigi. Kwa hivyo niliona hii picha nilipenda sana, na nikaona Wamasai wanapendeza na vichwa vyao hawana nywele. Hii pia imekaa kuonesha mwanamke wa Kimasai ambapo ni asili yangu. Hapa wengi ambao wanafika kwenye nyumba yangu unajua kwamba lazima wataenda msalani. Kwa hivyo nimeiweka hapa, na kuna pia kioo hapa cha kuweza tena kuona wewe unamwakilisha vipi Mungu au unawakilishaje uumbaji. Naweka kioo hapa kwa ajili ya watu kuweza kujiona. Kwa hivi hali kadhalika katika chumba cha kujisaidia sijaweza kukisahau, pia ni sehemu mojawapo ambayo inahitaji hewa safi. Kwa hivi bado nimeingiza pia mama mkwe hapa katika hivi. Hapo unaona kwamba ni mahali pa kunawia mikono, lakini sikusahau pia nimeleta mimea mpaka kwenye mahali pa faragha. Napo wakati mwingine inaweza kutumia muda mrefu. Kwa hivyo utakuwa unatafakari kwa nini Mwalimu Nderakindo ameweka mimea hii. Ni katika kuonesha ukuu wa Mwenyezi Mungu, ni katika kuonesha ukuu na kwamba mimea sio kwamba inaishia nje tu, tunaweza pia kuileta ndani kwa hasa wale ambao hawana eneo la kuotesha mimea nje. Kwa kumalizia, hata ndani ya nyumba nimeweka mimea kwa sababu ndiyo asili yetu, ndiyo hiyo inayojenga miili yetu. Kwa hivyo lazima tujikumbushe na tujue mahusiano yetu na mimea iko vipi. Sio kwamba tunasubiri Mpaka tunapougua tunaenda kunywa dawa, lakini zile dawa zinatengenezwa na mimea. Kwa hivyo tukijenga huu upendo wa kuwa na uhusiano mzuri na mimea na kuifanyia kazi, mimi nasema kama kuilea, okay? Kwa sababu nimestaafu sasa hivi nahesabu kwamba ni katika ile kundi, bado sijakubalika kwamba ni mzee, lakini nimeamua sasa kulea mimea na kusambaza ile mimea, tukijua kwamba janga kubwa linalolikabili dunia sasa hivi ni tabia nchi. Kwa hivyo sisi kila mmoja akiweza kuwa na mmea nyumbani kwake, akiweza kulea mmea, kila mtu ninashauri kwamba ajitahidi kwa uwezo wake kuwa na mmea ndani ya nyumba yake, kwa sababu ya hali ya hewa ambayo tumejiletea kwa wakati huu.
Mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapo kipindi cha MSAENDA siku ya leo hatuna la ziada. Natumaini umejifunza mengi kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukapendezesha mazingira ya nyumba yako kutoka kwa Mwalimu Nderakindo. Fuatilia kipindi cha MSAENDA na tutaendelea kuonesha mambo mengi yanayohusiana na namna ambavyo unaweza ukapendezesha mazingira ya nyumba yako, ofisi ama sehemu yoyote ambayo unafanyia kazi. Yote hayo ni katika kuhakikisha kwamba mazingira ambayo tunaishi na tunakaa yanapendeza na yanavutia na tunaishi kwa raha, kwa furaha na kwa amani. Mimi naitwa Silvia Mtenga. Mpaka wakati mwingine kwenye kipindi cha MSAENDA.